Kuna wakati tulikuwa na ule sister mama yako ambaye alifanya mauaji. Sitaki kuwakumbusha hiyo maneno sana sababu najua ndaanza kurudi mahali tumetoka. So alikuwa hapa, kuna wakati tulikuwa naye hapa na ule nakumbuka ni mchungaji alikuwa amekulanga pesa ya huyo anti. Sasa daktari amemfanyia ile kitu na ameconfess kwamba kweli hao ndio waliua mama.
Mimi nataka kushukuru wasichana wangu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kule Kilifi nikiendesha mkokoteni pale, na vitu ambazo ilikuwa inanifanyikia pale ni vitu ingine ambazo sielewi inatoka wapi, kwa sababu nilikuwa na nijikuta tu ninakunywa bangi, ninakunywa sigara, sijielewi kabisa. Yani nikajikuta kwamba niko kama chizi yani. Yani baadaye wasichana wangu ndio wakanielekeza kusema kwamba kwa nini baba amekuwa hivi? Mimi mwenyewe hata nikifika nyumbani
Unafuta kuanzia lini?
nimevuta hii sigara yani haijachukua muda mrefu. Nilijikuta tu navuta sigara, ninavuta bangi, nakula hata gamu, sijielewi, nimekuwa chizi, nimekuwa wazimu. So nikaambiwa kwamba baba ulikuwa mzuri na akili yangu haikuwa sawa. So ndio nikaelekezwa kwamba ule mtu aliyekusaidia ni daktari fulani, ndio nimekuja, kumbe ni wewe ndio ulinisaidia daktari. So nashukuru sana. Kwa hivyo hata nitaleta shukurani zangu, nimeleta shukurani zangu nikupe, kwa sababu wewe ndio ulifanya maisha yangu saa hizi kuwa.
Na unajua hata pia mimi nilikuwa natamani kukuona.
Simu mara kwa mara ukiniambia kwamba Lenana, contract yangu ijaisha, lakini na ile kitu ambayo mimi inanumizanga roho sana, sababu every time ukinipigia simu unanipigia simu ukilia, najiulizanga huyu rafiki yangu mbona every time akinipigia simu analia? So leo ndio nimetaka kuja uniambie, sababu umeniambia kwamba unahitaji kuja kuona mzee. So just tell me the reason nini imekuleta Kenya aswa?
Mimi kitu yenye imenileta Kenya ni kifo cha mamangu.
Ongea napotea. Hebu nielezee vizuri.
Ananitokeanga na ile tu kwanza nikianza ananiongelesha, lakini mi nikianza kutamka ni mjibu ni hivyo anaenda.
So unamaanisha kwamba unajua nataka tuelewane. Wakati ulipigiwa simu ukaambia mamako alikufa, like umesema like one month ago. So after mamako kuzikwa, unajaribu kumaanisha kwamba mamako mahali huko Saudia wanga na kutokea ama unamaanisha nini?
Ananikujianga kwa ndoto. Namuonanga. Ananiongelesha, ananiambia mwanangu mimi niliuliwa, lakini anionyeshangi ni nani. Ya, lakini ananiambianga ni mtu tu wa familia yenyewe. Nitajua. Hi.
Hi, mambo, niko poa.
Hi. Kwaje? Hi, I miss you.
Nimekumiss.
Hi.
Hi, how is life?
Good.
Kai, nimekumiss. Uko aje?
Mimi ndo huyu. Mimi niko poa.
Pia si tuko poa. Tunang'ang'ana na life huku.
Mnaendelea aje?
Agnes. Huyu ni nani? Najua sijamjua.
Huyu ni bibi ya brother yangu.
Oh, ni sister in law. Kwa simu ama mkujiongea kwa mtambo ukimwambia kwamba una arrive.
Yeah. Niliwaambia, nishaambia mmoja but leo saa hii vile nimefika niko on the way nimewapigia nimepata tu wako mteja. Huyu ndo alikuwa anapatikana.
What? Oh. Okay, sawa sawa. Umenieleza kwamba ungependa kwamba ukutane na daktari umwelezee venye mambo ilienda. So guys,
Tulikaa tu vizuri, tukakula sapa. Kuamka asubuhi, tukapata mama amekufa.
poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Agi, na usianze kufanya vile wanafanya kwa ukinipigia simu tafadhali. Naomba tu, najua umefika nyumbani, mimi ndo wapeleka mpaka home. Msikuwe na wasiwasi na hiyo, sawa? So after mazishi ya mama, nini ilifanyika after?
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my
Yes, sir. Vipi? Mko namna gani? Hapo mko salama jamani? Nawapenda sana. Yaani kama kuna watu nawapenda sana na mashabiki wangu. Kama kuna watu nawapenda sana ni mafollowers wangu. Kama kuna watu nawapenda sana na wale watu wananipigianga sema wanaambia Masai, kazi yako tunaweka tick.
Na hiyo ndio kitu inanipatianga morali sana, ndio napata mimi napiga kazi usiku na mchana ku make sure kwamba unajua, nikikutana na mambo kama hii, unajua kuna watu wanapitia a lot of things, na ukiona watu kama wamefunguka wakakuja mbele ya kamera waseme kweli wanataka usaidizi, hujue kwamba ni watu ambao wamepitia mambo mingi. Na mi nashukuru tu kwa ile support ambayo mnanipatia namna gani, na naamini kwamba kila kitu iko sawa. So endeleeni kusubscribe pale jamani, hata mkinifikishia 50K subscribers jamani, ndafurahi sana sababu najua nyinyi ndio mnanipatia direction. Lenana fanya namna hii, Lenana twenda lala yombo namna hii. Na mimi nashukuru sana. Kwa wale ambao mliocha ile the previous episode pale, mliona vile mambo ilifanyika. Daktari alipatia Pastor Dabu, ule pastor ambaye Pastor Imbo alienda akamfanyia mawili matatu na akakuja akaconfess. Wenye mliona vile kulienda. Na wasichana walikuwa na wenye wajui, wenye labda mnashangaa ni mgeni, wenye hamjui, hawa ni masista Agi. Alafu huyu ni baba ya wasichana. Najua wengi mlikuwa mnauliza sana, mnataka kuona baba ya wasichana. So finally baba ya wasichana ndio yeye amefika na yeye mwenyewe atajielezea. Ndapatia kwanza wasichana nafasi wenyewe wajieleze, waseme kwamba kumekuwa namna gani, shida imekuwa wapi, wasungumze na daktari, sababu baba ya wasichana alirequest sana kwamba anataka kuona daktari one on one. Isipokuwa hakuwa anajua daktari, lakini venye alisikia sifa za daktari na venye aliona daktari venye alimfanyia akiwa hospitalini, aka request sana angependa kuona daktari one on one, na ndio maana ako hapa, tumeongojwa kuja at least wazungumze na daktari, alafu ndio tuone inakuwa namna gani. So mambo
Poa sana, tuko salama.
kwa salama. Nashukuru sana, ni muda sana tujaonana, lakini niliambia kwamba mlikuwa hospitalini na baba, mlikuwa mnamwangalia mawili matatu. So sijui nani sijui nipatie nani nafasi azungumze ama nipatie baba. So anyway, imekuwaje kabla tufike kwa daktari?
Venye imekuwa, tumekuwa hospitali, tukizungusha baba yetu hospitali, akipimwa, na kunapatikana hakuna ugonjwa, wanamtoa damu, ugonjwa ipatikani.
Yes.
So tumekuwa tukizunguka tu up and down, tukiangalia. Hata dada yetu mnamuoni hapa kwa sababu pia ana clear bill huko.
Oh, nani Agnes, baadhi Agnes ako wapi?
Tumemwachia hospitali, yeye ndo anashughulika na mambo na bills. Sasa sisi tumekuja hapa purposely kwanza kuintroduce baba yetu kwa daktari, ndio tukimshukuru kwanza kwa kazi yote ametufanyia.
Yes.
Juu sahii tunaona tunaenda vizuri. Baba yetu ako hali yake imerudi salama kwa sababu alikuwa kwa pombe, kichwa ni kama haikuwa sawa. Juu alikuwa anaendesha hadi mkokoteni juu mpaka
Hiyo sura mkokoteni nakumbuka mlisema alikuwa ni Kilifi.
alikuwa Kilifi, hata yeye mwenyewe hakuwa anajifahamu. So alikuwa anaenda huko anatumia ni bangi, glue. Kwanza kuna yenye alikuwa anashika anatembea nayo kwa anaiachanga, alikuwa anaiweka kwa chupa anaiweka tu kwa mdomo, hataki kuitoa.
Alikuwa anavuta mpaka hii kitu inaitwa hii glue, yani hii onekana kwa mdomo hii.
Hiyo. So hadi sahii venye unamuona, si unaona hali yake iko sawa. Tumekuja kushukuru daktari kwa kazi anatufanyia.
Mi kwanza kabla tuendelee, mi naomba baba akae hapa. Baba naomba usungumkae hapa, ndio nikae hapa katikati sasa niweze, ndio sasa tuweze kuelezana vizuri kwa haraka. So, baadaye unajua nimekaa kupila kuona mpaka nimewasahau majina. Ulikuwa unaitwanga nani?
Mimi nilikuwa naitwa Elizabeth na mimi ndio dada mkubwa.
Yes, wewe ndio the elder sister. So, hebu tuelezee mambo ya baba. Kulingana venye mambo ya baba amepitia mpaka saa amefika sasa, mnaona sasa baba ako sawa. Nini shida imekuwa wapi?
Baba amekuwa mgonjwa sana, ametuhangaisha. Mara alikuwa anajikuna. Sasa hata hatuelewi hiyo kujikuna ilikuwa inatoka wapi. Tumemzungusha mahospitali zote, tumefanya nini. Ametuhangaisha. Kidogo kidogo ndo huyo ameenda kwa pombe. Kidogo kidogo ndo huyo anavuta bangi, sigara.
Nilikuwa nasikia kabla aondoke kwa boma, alikuwa anakuja kwa boma ile siku ya mulali, kichapo mpaka asubuhi.
Hiyo siku hatukuwa tunalala, tulikuwa tunachapwa. Kwanza akiingia tu hivi sisi wote tushalala chini flat.
Akiwa mlevi.
Vikombe chini, sahani chini, kila kitu chini. Unajua hadi tulikuwa tunaenda mbio kwa majirani sasa. Tunaanza kuingia kwa majirani ili watusaidie na kupiga nduru, uwi uwi kila mahali tusaidiwe. Baba amekuwa na kisirani. Despite hii ugonjwa yake, ai, tumeongelesha baba mihadarati.
Hata ukimshika ashikiki. Ukishika unatupwa huko, mwingine anatupwa huku. Sasa hata ilikuwa ngumu sana mpaka tunaita watu ndio wakuje.
Alikuwa mbaya.
Wamsaidie kumshika. Alikuwa na kisirani.
Ilikuwa mbaya sana. Hiyo nyumba haikuwa inakalika. Hai.
So by the time mlipigia daktari simu, wakati mlipigia daktari simu na daktari kuna ile mwelekezo aliwaambia kwamba ambia baba afanye hivi na hivi na hivi, mlifeel aje wakati daktari aliongea tu na baba na baba mkaona ako sawa?
Tulifeel vizuri sana na hata tunataka kuenda kuona daktari tumshukuru zaidi. Kwa vile
Sasa mnaenda kuona daktari, daktari ndio huyo ako hapa sasa, ninyi ndio mzungumze kwamba mseme ABCD.
tutamuongelesha tumshukuru sana kwa sababu tunaona hali ya baba yetu saa hii inaenda salama. Iko salama, ako salama, ako salama kabisa na tunaomba kitu ingine isikuje katikati ikarudishe huo ugonjwa. Hiyo ndo maombi yetu. Tutashukuru daktari sana.
Kwa sababu naye ametusaidia, kwa sababu wakati alifika aliambia baba ni maneno tu arudie tu nyuma kidogo tu,
Akarudi sawa.
akarudi sawa, vitu tu zikavanish, ni kama kuna kitu alikuwa amerushiwa. So venye alirudia maneno zenye daktari alikuwa anasema, baba yetu ndio huyu, tunaona akiwa na hali mzuri, tunafurahia haki, tunashukuru daktari, tunamshukuru sana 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 kwa kazi ametufanyia.
Yes.
Kwanza kwa sisi
Familia yetu mzima.
familia yetu yote, kutoka kwa dada yetu mwenye alikuwa Saudia mpaka si wadogo, kila kitu inaenda tu vizuri. Tu ni tu kitu moja tu ndio tumebakisha tu ya pesa kuzirudi
Pesa yetu irudi kwa sababu hiyo
Yeah, by the
za mama.
ugonjwa.
way, sijaeleza, kuna wakati tulikuwa na ule sister mama yako ambaye alifanya mauaji. Sitaki kuwakumbusha hiyo maneno sana sababu najua ndaanza kurudi mahali tumetoka. So alikuwa hapa, kuna wakati tulikuwa naye hapa na ule nakumbuka ni mchungaji alikuwa amekulanga pesa ya huyo auntie. Sasa daktari amemfanyia ile kitu na ameconfess kwamba kweli hao ndio waliua mama, na amekiri kwamba daktari amempatia siku 2 hiyo pesa huwa imepatikana, pamoja na hiyo mambo ingine. So msikuwe na wasiwasi. Anytime from now mkipata message kwamba umerudishiwa pesa, mtu aweze kunieleza ndio pia nieleza daktari aweze kujua kwamba kazi ambayo alikuwa amefanya nini imekamilika. So bila kwenda mambo mingi, acha nizungumze na baba.
Yes.
Sasa bara sahi.
Salama sana.
Sasa mimi naitwa Lenana. Mimi naitwa Lenana Lokoboko. Mimi ndio nilienda nikatoa ule msichana wako pale airport wakati alikuwa anatoka hizo nchi za ng'ambo. Akanielezea story yake venye mambo ilihapenia mama namna gani. So ndio maana unapata nafuatilia story kila siku ili niweze kujua mahali ukweli yuko, nime make sure kwamba umepata usaidizi. Na wakati ulikuwa hospitalini, nilisikia uli request kwamba sababu wasichana walikuelezea story kuhusu daktari, na pia wewe ikakugusa sana sababu mambo ambayo umepitia na mengi sana, ndio ka request kwamba pia unahitaji kuzungumza na daktari moja kwa moja, sababu ulikuwa unafanyiwa vipimo hospitalini, wanakuambia oh, unapimwa hii unapata haiko, wanapima hii ingine wanakuambia haiko, lakini wewe mwenyewe maumivu inakutwanga sana, unaona. Sasa ndio nilisikia kwamba uli request kwamba unahitaji kuonana na daktari one on one, na daktari ndio huyu mzako hapa. Kwa hivyo mimi kabla niongee mambo mingi, sababu mashabiki wangu wanasemanga Masai unabonganga sana, wacha hata watu wenyewe wengine, watu wengine pia wazungumze. Sasa mzako hapa, ongea na mzee umuelezee vile kulienda namna gani, alafu kutoka hapo sasa atakuelezea what next.
Kwa hivyo mimi nataka kushukuru wasichana wangu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kule Kilifi nikiendesha mkokoteni pale. Na vitu ambazo ilikuwa inanifanyikia pale ni vitu ingine ambazo sielewi inatoka wapi, kwa sababu nilikuwa na nijikuta tu ninakunywa bangi, ninakunywa sigara, sijielewi kabisa. Yani nikajikuta kwamba niko kama chizi yani. Yani baadaye wasichana wangu ndio wakanielekeza kusema kwamba kwa nini baba amekuwa hivi? Mimi mwenyewe hata nikifika nyumbani, yani nakuwa kama simba. Yani hata sitaki kuongea na mtu.
Kietwango.
Nachapa mtu kama napiga ng'ombe. Yani hata ugali na kanyaga kabisa, na kanyaga ugali. Yani
Ugali wakati wametengeneza ugali kila sasa wanakuja unaweka mguu ndani.
na kanyaga, nasema hii ni kitu gani? Kwa sababu akili yangu haiko sawa.
Haiko sawa.
Kwa hivyo hali yangu ikaharibika kabisa, ndiposa wakanipeleka hospitali nilipokuwa hali mbaya. Kumbe nilikuwa nimesukumiwa vitu ambayo ilikuwa inanifanya mimi sio nisikae mtu mzuri.
Nilikuwa nimegonjeka kabisa, sio mtu ambaye inaweza eleweka.
Walinielezea story yako yote, walinielezea niko nayo.
Kwa hivyo so sasa wakanipeleka hospitali, nikakaa pale for 7 years, ndio wakaniambia kwamba kuna daktari ambaye alikushughulikia. Nilikuwa sina fahamu kuna daktari alikushughulikia. Kwa hivyo daktari, nimekuja leo nikushukuru kweli, wewe ni daktari. Ukaniambia wewe ni daktari,
Ndio hiyo sasa, mwewe mwenyewe zungumza naye.
Mzee.
wewe ndio ulinisaidia. Ukaniambia wewe ndio ulinisaidia. Kwa hivyo nashukuru sana, hata nashukuru kabisa kwa sababu wewe ndio ulifanya maisha yangu kukua, nikakuwa mtu sasa. Kama sio wewe kweli daktari, singekuwa hai hivi.
Hii mambo ya sigara ulikuwa unafuta kuanzia lini?
Nimevuta hii sigara yani haijachukua muda mrefu. Nilijikuta tu navuta sigara, ninavuta bangi, nakula hata gamu, sijielewi, nimekuwa chizi, nimekuwa wazimu. So nikaambiwa kwamba babu ulikuwa mzuri na akili yangu haikuwa sawa. So ndio nikaelekezwa kwamba ule mtu aliyekusaidia ni daktari fulani. Ndio nimekuja, kumbe ni wewe ndio ulinisaidia daktari. So nashukuru sana. Kwa hivyo hata nitaleta shukurani zangu, nimeleta shukurani zangu nikupe, kwa sababu wewe ndio ulifanya maisha yangu saa hizi kuwa.
Na unajua hata pia mimi nilikuwa natamani kukuona. Nimesaidia watu wengi na wanapotea tu, hata shukrani tu ya mdomo hakuna, lakini wewe naona umefanya kitu muhimu sana. Unafanyia watu kazi, mtu ananyamaza hivyo. Na unajua hii boma yake ilikuwa imeisha kabisa.
Kweli ilikuwa imeisha kabisa, kwa sababu mimi kweli nilikuwa nimemaliza, nilikuwa hata nimekufa, hata nilikuwa nimekufa, sikuwa hai hivi.
Basi.
Lakini kwa sababu niliambiwa daktari ule ndiye alikufanya hivi, ndiposa sasa nashukuru kabisa daktari kwa kuwa na hiyo moyo kusaidia watu. Endelea kusaidia watu daktari. Daktari, hakika mimi sitakusahau, sitakusahau kabisa. Wewe ni daktari wa maana sana ambaye umefanya maisha yangu hata boma langu sasa kukua jinsi hivyo. Ni wewe. Hata wasichana wangu sasa watasema baba yuko, uwepo wa baba yuko. So naomba kwamba daktari uzidi kuishi vizuri. Hakika shukurani zangu lazima nitakupatia.
Sasa niko hapo kwa mambo kadhaa. Mambo ya kwanza, ile kitu ambayo mimi nachukia sana. Unajua nini nachukia sana Maasai? Kuna kitu nataka kusema hapa.
Zungumza daktari, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza maneno kama hiyo.
Inaweza ikasaidia mtu mahali. Mimi vile unaniona hivi, nafanya kazi lakini siui. Kuna mchawi ambaye amekuwa anaangamiza hii boma yako na ni mtu wa familia. Lakini naelekea kumumaliza. Ile mambo ambaye amesambaratisha wasichana wasifanikiwe, wasiende kazi, mambo inaenda kurudi na utaona na macho. Very serious. Nikianza kazi ya mtu lazima nikamilishe.
Yes.
Number 2, hiyo ni ya kwanza. Number 2, mimi nachukia sana hii maneno ya abortion.
Yes.
Unajua abortion ni nini?
Toaji mimba.
Toache mimba. Kuna mtoto yako mlishirikiana, alikuwa amepata mimba, mkajaribu mkatoa. Hiyo kitu ni mbaya sana. Mimi mwenyewe ndio naona hii kazi yenye nafanya saa hii. Nilikuwa aborted, lakini nikasurvive. Umewahi mtu ametolewa mimba na amepona, amesurvive mtoto? Si rahisi. Mimi nilisurvive venye unaniona hivi. I was aborted na nikasurvive. Ndio maana nachukia sana.
Yes.
Unaweza toa mtoto abortion na huyo mtoto ndiye atakuja kukusaidia baadaye, ama akuwe kiongozi mahali, ama ni pastor ahubiri neno.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona? So nikisikia mahali kuna abortion, mimi siungi mkono. Hiyo ni mnaua mtoto ambaye ni hatia, unless kuna iko halali. Labda ni wa mambo fulani, wewe utafuatilia polepole utaona. Kuna ile inaruhusiwa na ile hairuhusiwi. Kama inaruhusiwa sawa, ila hairuhusiwi ile mnafanya tu kienyeji kienyeji hivi na hivi. Hiyo maneno naomba isirudiwe tena. Nimeua hapa tu historia fupi, at least muone Mahali tunaelekea. Namba 2, mambo ya pombe. Hii pombe na sigara ulianza kuifuta ukiwa shule. Si hata wewe ni kama umesahau. Ulianza ukiwa high school.
Yes.
Na imekuharibu, imeharibu boma yako mpaka watoto hata walikuwa wamekuchukia.
Yeah.
Unakuja unaleta furuku kwa boma. Watoto mpaka wengine hata uelewi ufuate. Unajua wakati unakunywa ama unafuta hizo vitu, watoto wanakuchukia kwa boma. Na hakuna kitu unaweza fanya ya muhimu kwa maisha kwa hii dunia. Unaweza kunywa na ufanye kitu, ufikirie kitu ya maana kweli.
Hapana.
Kitu yenye unaweza fikiria ni ile kunyorosha watoto kwa boma. Wengine hata huyo kijana yako niko sure kuna siku karibu akupige. Huyu kijana yako huyu mwenye tunajua huyu.
Kweli karibu anipige.
Hiyo kitu iko, hiyo kesi iko.
Karibu anipige kabisa. Nasema baba, leo ni leo.
Leo ni leo.
Kama singekimbia angenipiga.
Na unafurahia.
Mimi mwenyewe nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nimeteleza kabisa.
No? Unajua ukipigana na mtoto wako hiyo ni laana. Aidha unajilaani ama unalaani mtoto. Ni kitu ambayo si mzuri.
Ni kweli.
Unaona, niko hapa turekebishane. Ndio umepona, lakini kuna mambo ambayo lazima tusemesane, tusaidiane, nikusaidie.
Yes.
Unaona? Kuna kitu ingine labda nimesahau, ningependa kusaidiwa before niondoke.
Kila kitu yenye unahitaji leo zungumza na daktari.
Mi
Ukitoka hapo make sure kama umetoka kama uko sambamba.
daktari nilikuwa nahitaji endelea kufuatilia maisha yangu, hata boma langu naona kwamba ilikuwa imeanguka.
Boma yako lazima isimame.
Hata mtoto wangu, msichana wangu huyu alikuwa na ndoto kubwa. Hata mimi nilikuwa na ndoto kubwa juu yake ya kwamba
Alifungwa kwa sababu ya familia. Mwenye alimfunga ni mtu ya boma.
aende
Mulieleza baba kwamba ule mtu mmoja alikuwa amefanya hii maneno.
Tulimweleza.
So unaona sasa ni
Familia ndiye inakuharibia. Mtu wa karibu sana wa boma na ndio ameiangusha, na ndio maana umeona huyo mchungaji nimefurukana na yeye, hiyo pesa ambayo walikula ya mtoto wako lazima ipatikane.
hiyo naye paka ipatikane. Lazima ipatikane. Mtoto wangu hawezi kuumia kufanya kazi bure tu namna hiyo, na pesa ipotee namna hiyo. Lazima ipatikane, haki itendeke. So hata kwa mahali pengine nataka kusema kwamba hawa mambo ya watoto wangu hawa, nyota yao nataka iwake. Daktari, kuwa na mimi bamba tu bamba, nisaidie kabisa mahala ambaye ninahitaji tu msaada wako. Fungua boma langu, funguke, watoto wangu waendelee kufaulu.
Hata hii
Arudi ng'ambo huko.
mambo ya kupotelea nje, mwenye alikuwa ameharibu boma ndiye alikupulisa. Unajua hii dawa ya kupulisa mtu, kukufukuza kwa boma yako kabisa uende kabisa.
Ndio.
Sijui kama ulikuwa unajielewa mahali ulikuwa.
Angejielewa sababu ile vitu ambayo alifanyiwa daktari is very dangerous.
Sikujielewa.
Very dangerous.
Najua harakati ambayo nilikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu nilikuwa nimetengenezwa staili ingine ya tofauti ya Kitanzania, sijui ama ya wapi. Sababu akili yangu haikukua kabisa kwa ufahamu ya binadamu. Nilikuwa nafanya vitu kama mnyama.
Ile ulikuwa unafikiria ni ile kufuta na kukunywa na kulala, hata saa zingine hata hukuwa na nyumba. Ulikuwa
Kulala
Alikuwa analala nje, anatembea,
nilikuwa
Akuji kwa nyumba.
hata alikuwa anafanya vituko si za kawaida.
na nyumba huko Kilifi kweli. By the way, watu ya mkokoteni hawananga nyumba. Unalala, unaendesha mkokoteni yako, ikifika usiku unalala juu ya mkokoteni.
Hiyo ndio imekuwa maisha ya baba sasa.
Na kulala chini hadi ya bridge ya magari.
Hata tulikuwa tunashangaa baba aliendanga wapi.
Analala huko.
Analala huko mpaka hata tunamsahau, tunadhani baba alikufa ama ni nini ilimfanyikia. Juu kenye kilikuwa kimemfanyikia, naona kama si kawaida. Ni kama alikuwa ametupiwa uchawi, ile ya nguvu kabisa.
Hata time
Hiyo ni uchawi kabisa.
hadi kujiendea haja ilikuwa imefika hadi hapo.
Anaenda anajiendesha mpaka.
Yeah, endea haja.
Anajikojolea, anajiendea haja, akikuja ako vumbi, mtaro tupu, kutoka juu mpaka chini ni mtaro, ananuka.
Yaani mbi.
Mimi nikifungua mtu lazima apatilike maisha yake saa hii na hapa awali iko namna gani?
Alikuwa ananuka.
Sasa tunaona anaendelea sawa.
Sahii ako sawa, tumeona mabadiliko hata kwa familia, hata sisi tu tumeona mabadiliko imeendelea. Tunashukuru sana daktari kwa kazi umetufanyia.
Unaona hiyo kiu ya kufuta sigara iko ama imepotea kabisa?
Imepotea. Saa hizi hata nikinusia harufu nasikia kukohoa. Yaani daktari, nashukuru sana kwa kunisaidia hii hali.
Very good.
Hii hali imeniwekea kwa shida. Na vile wasichana wangu wanasema kwamba nilikuwa nalala kwa mitaro. Yaani kwa magari, ndani ya gari najikuta tu sasa usingizi imenikamata, asubuhi najikuta sasa nimeamka. Na nasema kwa boma yangu nimetoka kwa boma yangu, kumbe nimelala ndani ya gari. Kwa sababu ya kuharibiwa. Kufanyia mambo ambayo si mzuri. Kufanyia mambo ya uchawi.
Na unajua ulionyeshwa mwenye alifanya hiyo maneno
Si
Aliambiwa kila kitu. Aliambiwa.
ni dada ya bibi, dada ya bibi yako, na yeye bado ndiye aliua mama ya Hawa.
unaona sasa maneno ambaye watu wananifanyia.
Unaona vile boma inasambaratika.
Watu wananifanyia maneno ambayo wanataka mimi nikufe. Ndio boma yangu ikufe namna hii. Kwa hivyo mimi nashukuru wasichana wangu sana.
Mimi ile kitu inanifurahisha nikifanyia mtu kazi na nione hiyo mabadiliko, ndio tunaita good news.
Yes.
Good news, ulikuwa umefuta sigara imepotea, ulikuwa unakunywa ama ulikuwa unatafuta mtoto umepata. Hiyo ndio tunasema nini? Good news. Sasa hii ni good news yako, habari njema ndio hiyo kwa Kiswahili.
Habari njema. Yes. Nashukuru sana daktari.
Asante sana.
Wow. Nice one, nice one, nice one. Wasichana, muona wasichana wamefurahi. Baba amerudi, daktari amedeclare kwamba ata make sure amesimama na hii familia mpaka make sure kila kitu iko sawa. Ulikuwa umesema ni ulikuwa unafanya kozi gani?
Nilikuwa nafanya graphic and design.
Oh. So hiyo leo nataka ukitoka hapa sababu unajua pesa zinarudi na unajua daktari ashawafungua kitambo. So unajua mkitoka hapa najua hizo pesa ambazo pasta alikuwa amekula zinarudi, automatically utarudi shule. Wewe ndio ulikuwa unataka kusafiri?
Nilikuwa nangoja visa yangu ilikuwa imekwama, lakini naomba nitasafiri.
Si hata kugwama, ni ile vitu zimefungwa. Hakuna mambo ya vitu imegwama, ni ile mambo ilikuwa imefungwa. So mi leo nahakikishia niko na daktari hapa, na leo mkitoka hapa na make sure daktari ata make sure kwamba kila kitu iko sawa. So ulikuwa umeniambia brother na nini wameweza umeconfirm kama wameweza kuclear bill, sababu pia walikuwa wanasema nataka kuona daktari before waende. Agi na huyo brother yako na bibi yake. So bibi yake pia alikuwa anafaa kuja azungumza na daktari pia kwa mambo mawili matatu, ndio sasa tuweze kuuliza daktari aende.
Tulizungumza na yeye lakini ako almost ni makaratasi tu.
Wapigie simu wakuje. Juu kijana ako na pepo ya kufuruka ya visirani ya vita.
Ya vita na hasira.
Niko na hasira
Nafaa nimsaidie.
Ana hasira mingi.
mingi sana.
Najua kuna ile pepo ya vita vita, kitu kidogo. Naona siku hii hata nilikuwa nimemuonya asipike andi yake na akampiga ndiye akapata shida.
Mashati kitu kidogo ashashikana mashati.
Ah, yeah.
Hiyo furuku mpaka mzee mwenyewe amesema hapa kwa alikuwa anataka kupiga baba yake.
Ana hasira sana.
Ng'ang'ana akuje saa hii before niondoke. Hiyo.
Mimi namuogopa kwa sababu ana hasira sana. Saa zingine akishika fimbo
Ah, hiyo. Kichapo.
kama sitahepa naweza pigwa.
Wewe usijali, daktari ako hapa. So mtaendelea kuconfirm mahali wamefika, kilizwa kuja zungumza na daktari before daktari aende. Jamani, muone vile mambo yameenda jamani. Nawaambiaga kila siku palipo na mzee hapaharibiki jambo. Na hiyo kitu nawaelezanga kila siku kwamba palipo na mzee na palipo na wazee wawili watatu hapaharibiki jambo. Sasa ndio unapata kwamba mzee amefanya mambo yake pale, amekitengeneza familia. Unaona mzee alikuwa anajikojola mpaka kwa sabatali pale, lakini mzee amefanya maneno yake, sasa hii mzee ako sawa. Sasa hii unaona anang'ara mzuri. Yaani kila kitu iko sambamba. So wacha tungojee brother yao akuja, alikuwa pia anataka kuzungumza na daktari kidogo, tuone vile mambo yanaenda. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.